Ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza kwa kushirikiana na Watanzania wote wanaoishi nchini Uingereza pamoja na Ireland ya Kaskazini walikutanika hapa siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 kuadhimisha tukio adhimu na la kihistoria la Tanzania Day, tukio muhimu lililopambwa na wageni kutokea Tanzania ambao waliokuwa ni wawakilishi kutoka katika serikali na asasi isiyo ya kiserikali. Hawa walikuja kwa ajili ya kutoa fursa zinazopatikana katika taifa la Tanzania dhidi ya Watanzania wanaoishi katika nchi ya Uingereza. Na kama ambavyo unaona mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli.
Tanzania oye! Magufuli moto! Wana diaspora Uingereza moto!
Naomba kutoa mfano na pia kupongeza. Kuja kwetu haikuwa kwa ajili ya kongamano hili tu. Tulifika pia kwa ajili ya jukwaa la biashara na uwekezaji ambalo lilifanyika Cardiff, Wales. Serikali pia imetutuma kwa matukio yote haya mawili kwa kuona umuhimu. Ujumbe wa serikali mmeona kuna watu 6, 7 na mwingine mwenzetu atajoin baadaye. Serikali inatumia fedha yake, nendeni kwa sababu mnaenda kukutana na Watanzania wenzetu ambao na wao wanahitajika kuchangia maendeleo ya taifa letu.
Mkitaka kupumzika, mmechoka sijui na matreni na pollution ya England wapi, mnasema no, we need to relax, go to Pemba, mtapumzika roho zenu.
I have a special group of people.
Oya ni mashoga rafiki, o marafiki wabaya.
Look at that. Whoa. Even louder.
Oh.
Wonderful. Look at that.
Tatizo mi bado nipotereza nkakosa sipajui, mpaka kafunga virago na akaamua kuondoka sitambui.
Woo. Very nice. Thank you. Beautiful, beautiful, beautiful.
Mbaya kinachoniumiza maneno neno maneno.
Thank you. Wonderful. Yeah.